Shetta, mkurugenzi wa King Empire. Sasa hivi nahisi baadhi ya Watanzania kama sio wote wamejua msanii Aslay yuko chini ya King Empire. Wengi walikuwa hawajui. Na moja ya kitu ambacho nataka kuuliza kuhusiana na hiki, wengi walikuwa wanalalamika kwamba uongozi ambao uko unamuongoza Aslay ni zile kama unampoteza hivi kwenye ramani ya mziki. Aslay wanadai kwamba alikuja vizuri, lakini sasa hivi akawa yuko down sana, ngoma zinatoka kama hamna kilichotokea hivyo yani. Na hapa tuko na kiongozi wake hapa kama Shetta. Hili nahisi labda ni nini, ni tatizo ni nini hasa? Amefuata sheria zamani labda ilikuwaje na sasa hivi imekuwaje labda Shetta?
Hapana, Aslay yuko vizuri sana kwanza nikwambie. Yeye kama yeye ni Aslay ni msanii mkubwa sana. Sana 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 sana. Umeelewa? Nimesafiri naye baadhi ya nchi kadhaa, Burundi, Kenya, wapi. Naona ni mkubwa sana. Biashara ilivyo mara nyingi sana. Usiangalie labda nyimbo imetoka au imefanyaje. Watu tusiangalie tu social media imekuwaje. Umeelewa? Watu ngoma za Aslay wanaimba kama kawaida. Na Aslay anaweza akasimama peke yake akapiga show akafanya chochote kwa sababu Aslay ni nguvu ya umma. Umeelewa? Kwa hiyo as a King Empire, Aslay malengo yake tulikuwa hatuiangalii kwa sababu yeye kishakuwa nguvu ya umma. Hatuiangalia Aslay kama msanii ambaye tu nguvu ya umma peke yake. Aslay anatakiwa amove sasa kwa sababu ashatoka, ameshafanya vingi nyumbani. Kwa sisi kama sisi pia kama pamoja kama familia, nilikuwa naongea na manager Chambuso na Aslay mwenyewe kwamba focus yetu pia iwe basi iangalie pia nje, Aslay atoke nje zaidi na zaidi, kimataifa zaidi zaidi, kwa sababu ukizungumzia East Africa Aslay mkubwa zaidi, umeelewa? Achana na wa East Africa au watu ambao wanaongea Kiswahili nje za nchi za nje, Marekani wapi huko walikuwa na show juzi kati na nini, kila kitu kiko. So sisi kama King Empire na sisi kama familia tunamwangalia Aslay international afanyaje, connection na it's about connection, kujuana na watu, kupata collabos, na kuangalia rotation ya nje na nini, vitu vingi tunaviangalia, fanya media tour nje na nini, kuintroduce Aslay yeye kama yeye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's not about King Empire, it's not about Aslay. Sasa hivi tunaangalia, tunatengeneza. Ndio maana nikamwambia King Empire ni changa sana. Inaweza kawa Aslay ni mkubwa zaidi ya King Empire. Do you know that? Yeye mwenyewe anaweza kawa mkubwa King Empire. Tunatengeneza familia, tunatengeneza mfumo ambao sisi kwa pamoja tutaenda pamoja. Umeelewa? Hivi vitu vingine story story tu nafikiri tuachane nazo.
Okay. Kuna lile tukio ambalo lilitokea Kenya, nahisi ile la stage kuporomoka wakati Aslay yuko juu ya stage. Ile ilikuwa ni nini? Stage ilikuwa vizuri au uongozi labda mfuatilia miongoni mwa rules za stage au ni nini bro Shetta?
Kule alituwakilisha Chambuso, naye alivyoenda show ya kwanza ilikuwa cancelled kwa sababu sisi tulichukua show moja inaitwa Lodwar, ilitakiwa tuende pamoja. Tukakwama na ndege na nini na kila kitu, ikaahirishwa, ndio ikapelekwa show ile. Wakati inapelekwa mimi niko South Africa, sikuenda. Kwa hiyo sikutaka kujudge sana imekuwaje na nini, lakini mpaka wanafanya rehearsal ilikuwa stage iko vizuri kwa sababu rehearsal walifanya na nini na kila kitu. Sasa I don't know, na sitaki kujua what's happening na nini. Muhimu kwamba ametoka yuko salama na kazi zingine zinaendelea, ndio kitu ambacho tumeshukuru yani kwa kifupi. Lakini so good, yani hamna kitu. Tungezungumza mabaya zaidi labda kama kuna kitu kibaya kikubwa ambacho kimetokea. Ni maumivu ya kawaida, kuumwa na sijui labda baadaye itakuwaje, lakini I think is okay. Yeah.
Okay, tunamwombea sana awe salama na nahisi yuko salama. Of course Shetta, juzi kati wakati anakuja Davido ulionekana uko naye sana, uko karibu, uko close sana na Davido, nahisi kwa sababu ya mambo ya mkurugenzi wa King Empire na wewe ndo bosi wao pale, nahisi ndo kile ambacho kilisababisha ukawa close naye sana. Lakini tunaweza kutegemea chochote kikatokea zaidi ya kwako wewe na Davido au na msanii kutoka nje ya Tanzania?
Actually, yeah, kutoka King Empire ndo ilimleta Davido kuzindua Next Door Arena Dar es Salaam. Aim yetu ilikuwa kuwepo na awareness kubwa ya kitu ambacho tunakifanya as a kuleta indoor venue ambayo itafanya hata watu zaidi ya 10,000 kuingia na kufanya show na vitu kama hivyo. Na naona inaenda vizuri. Big shout out kwa watu wote ambao wana support Next Door Arena. Davido, me as an artist pia ilikuwa ni opportunity ya mimi kukaa naye, kupiga naye story, kuzungumza, kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Na niseme tu we still chatting, umeelewa, tunaongea, ana DM na DM na nini na nini, vitu tofauti tofauti. Mara mwisho alini DM kuhusiana na Ommy Dimpoz. Alini DM kuhusiana na Ommy Dimpoz, aliona ina trend sana post yake ya ile kuumwa na nini, akaniambia what's wrong with Ommy na nini, tukachat chat na nini. Speaking of kufanya project ni kitu ambacho tumeidiscuss na we are on it. Kwa hiyo anything can happen from now.
Can happen.
Mara nyingi sipendagi kuzungumza what's next, what's next kwa sababu
Okay. Sure. Okay.
ya sababu zangu zani.
Baada ya kuongelea issue ya Davido, SHETTA, wewe ushikaji wako na Diamond umeishaga kabisa.
Nimeulizwa swali hilo mara nyingi sana.
Uweke mashabiki sasa wazi wajue mashabiki wa SHETTA na Mwana.
Mi sina tatizo. I hope naye ana tatizo. Busy, kazi na mitikasi imetuweka mbali kidogo, lakini there's no problem on it. Kila mtu ana mitikasi yake and yeah, mambo yanaenda kivu.
Lakini ngoma yako hatujaona support, labda iposti, na wewe pia ngoma zake za Diamond tuliona msupportiane, labda uiposti hivyo bro.
I told you mziki ni biashara bro. Ko labda biashara sasa hivi imetuwekea mkakati huo mgumu wa kusapotiana katika njia moja au nyingine, lakini kibiashara zaidi, sio kitatizo kibifu. Itapokuja kuna biashara ambayo ina benefits pande zote mbili, nafikiri utaona posting kwangu na kwake, which is good. Lakini sasa hivi nafikiri kila mtu apige mitikasi. Yeah.
Kwani kulikuwa na tatizo lote lishawahi kutokea nyuma?
Actually not, lakini kibiashara.
Ilikuwa ni biashara tu.
Kibiashara, which is sio tatizo, ni makubaliano tu. Kwa hiyo
Makubaliano yako hatari sana kwa sababu ni mwana ambao ulikuwa uko karibu naye sana, ndio maana watu wakashtuka, jamaa wametengana hivi na hivi.
makubaliano kidogo ya
Yeah.
actually ni biashara tu hapa na pale. Like, no, I don't want to talk about it.
Kwamba ilikuwaje?
I don't want to talk about it, lakini ni biashara. Wewe unachotakiwa ujue tu kwamba ni misingi ya kibiashara ambayo imepelekea mpaka hapa tulipofika, which is not bad for me. Nafikiri it's good, imenijenga pia zaidi na tunaishi vizuri pia, hatuna tatizo, yeah.
Una mpango wa kuja na wewe na media yako kama TV, radio?
Actually chochote ambacho kinahusiana na pesa na uwekezaji ambacho naweza kukifanya mimi na watu wangu wa nyuma, kwa sababu end of the time biashara inaweza sio ya SHETTA as a SHETTA peke yake, akawa na watu wengine ambao mkajumuika kufanya biashara, tunaweza tukafanya vitu vingi. Sasa na King Empire, umeelewa? Kwa hiyo kama kutakuwa kunahitajika TV, radio, chochote kinaweza kikawepo, alafu ni kama upepo tu yani. Yani chochote ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu as long as kitakuwa katika biashara na watu tunaweza kukifanya, tunafanya. Yeah.
Ila mawasiliano yako na wewe yako poa kabisa, mpaka mnawasiliana, mna chat, mnaongea.
Actually ungeniuliza tu maswali mengine bro. The Mafik, it's more than group au kundi. Hiyo ni familia. Hata upatikanaji wake ulikuwa ni tofauti kidogo. Tulikuwa nafanya Extreme Sunday pale Masaki, tunahitaji bendi ambayo itapiga every Sunday. Tukasema tufanye audition, tukaisimamia hiyo audition. Tukachuja chuja watu, tukapata watu watatu ambao hawajuani kabisa. Labda walikuwa wanajuana mtaani mtaani, lakini pale tukawatengeneza kuwa, tukaita, tukawapachika na jina ambalo linaitwa The Mafik. Wakapiga bendi kama mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. And then mimi nikaona hiyo wanahitajika sasa hivi kwenda mainstream. Muziki wao unahitajika kwenda mainstream, kuwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo actually tukaanza kuwatambulisha na wimbo wao Passenger. Dunia ikasimama kwa muda, wakaintroduciwa vizuri, na niseme kwamba one of the best group Tanzania and East Africa right now ni The Mafik. Trust me. And big shout kwa Ben Pol, nimeona juzi amewashirikisha. Ben Pol is a big brand bro, umeelewa? Big brand sana. Brand yake kubwa sana, lakini Ameona kipaji, ameona uwezo wa The Mafik na amewashirikisha kwenye wimbo wake Sio Mbaya, na collaboration nyingi ambazo zinakuja. Of course hata mimi na wimbo na The Mafik, kwa one of the best group, vipaji ambavyo vipo vya ukweli kabisa, tunaweza tukasema The Mafik. Na niseme tu kwamba haikuwa kimasiara, haikuwa kibahati mbaya. Wale wako pale na mipango inaendelea kufanyika vizuri na utawaona on the top. Inshallah.
SHETTA, baada ya kuswitch kidogo kama mwezi mmoja, mwaka mmoja hivi ukiwa haujatoa ngoma yote, kwa huu muda nahisi ulikuwa kwenye mambo ya usimamizi wa King Empire na The Mafik. Life lako la nje ya mziki limebadilika sana, yani umekuwa kama doni yani. Yani maisha ambayo unaishi ya kidoni, ndinga kali. Of course maisha nahisi kwa maana unatembea na ndinga kali, hata maisha yatakuwa ni mazuri sana. Sasa naona watu wengi wanaona kwamba maisha ya nje ya mziki ndio yanakuweka kuishi maisha ya kidoni zaidi. Labda ulishawahi kufikiria kuacha mziki kuendelea na biashara zingine?
Mziki ndio umenisababisha kufika hapa. Siwezi acha mziki. Kwa sababu mpaka nimekuwa hapa Bongo5 wamekuja ni interview SHETTA ni mziki, sio maisha ya kidoni. Afu mimi sina maisha ya kidoni bro. Mimi naishi maisha yangu.
Hayo ndo maisha yako hayo.
Yaani maisha yangu ambayo mimi naishi nayo. Lakini niseme tu ni kujiongeza kutokana na mitikasi ya mziki na umaarufu na mitikasi mingine ambayo imenifanya nimekuwa fame, connection na watu na nini, biashara zinakuja na mitikasi hapa na pale, ndio tunaishi hivi. Lakini end of the time music. Kama sasa hivi nimetoa Hatufanani, napokea simu zangu za show, umeelewa? Sio mbaya, unaelewa bwana, show zikiwa 5 6 7 8 unafanya mitikasi mengine na nini, lakini kwa pesa ambayo mimi nataka. Yaani sifanyi show kwa sababu nimemiss kufanya show. Mimi nafanya show kutokana na pesa ambayo mimi promoter anaweza akanilipa au mimi naweza kuna nini. Ndio maana sasa hivi King Empire tunafikiria pia kuzunguka wenyewe. Tuko wasanii top, umeelewa bwana, tuna stage, tuna light, tuna sound. We have everything. Why don't you, you know what I'm talking about. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunaangalia for the future, kwa sababu sasa hivi promoter anaweza kukupigia akwambia show milioni 5 7 8, which is kawaida sana.
Sio bent kwako.
Yeah.
Okay, Bro SHETTA, sasa hivi kwenye issue ya mahusiano yako umekuwa ni mtu wa private sana. Yaani hatusikii kama zamani Mama Kaila, mama nini, labda kutengana kwako na Mama Kaila umejifunza kitu mpaka kuwa msiri kwenye mapenzi, eh?
Mi maisha yangu ni mimi tu. Mademu wengine na wakaza, which is kwa nini unawaambia yani? Kwa nini waambie niweke kwenye social media? Si umeelewa? Kama nina mademu sawa, kama sina sawa, kama nipo kwenye mahusiano sawa, kwa sababu haimsaidii mtu kitu chochote. Sana sana tu itanipa mimi tabu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi maisha yangu mimi naishi, ndio maana nikasema hatufanani. But you know what I'm talking about. Mimi kijana 28, maisha yangu na watoto wawili, maisha sio mbaya alhamdulillah. Kwa hiyo vitu vingine vipo, sio kama havipo, lakini sipendi kuviweka mbele zaidi kwa sababu sioni sababu ya kufanya hivyo.
Okay.
Yeah. But I have
Malizia mzee.
okay, anyways, but issue iko hivyo.
Okay, basi sawa. Labda tutegemee nini sasa kutoka kwa SHETTA baada ya Hatufanani?
Mimi sifananagi na mtu. Kwa hiyo nisi promise back to back wala nisi promise kwamba nitakaa
Yaani tusubirie huu mwaka unapita free ndio hii ngoma ya mwisho au kuna kitatoka hapa?
mwaka tumemaliza, of course December sasa hivi leo tarehe 11. Kwa hiyo Hatufanani imeshafunga mwaka. Imefunga mwaka, watu kibao wamesha confirm, wakubwa wakubwa, watu maarufu kwenye social media, umeelewa, watu kibao, yani sitaki hata kuwa mention, washasema kwamba SHETTA kamaliza mwaka. Na nimefunga mwaka kwa kweli. Sijui kama kuna mtu tarehe 29 labda kabla atatoa kitu ambacho kita, I don't know, but it's when you're talking about the dopest video in Tanzania, East Africa. Sasa hivi unaizungumzia Hatufanani, ngoma bora kali ya mwaka, Hatufanani. So bitch, be humble.
Okay.
Hauwezi kuwa kimada.
Swali langu la mwisho kwako SHETTA, hivi unajisikiaje ile ukimposti binti yetu Kaila alafu zile message za watu zile?
Kama nataka kumkalisha. Unajua social media ni sehemu ambayo watu wamejaribu hata serikali kuwekea limit ya kuongea, lakini wapi imeshindikana. Mtu analipa bando lake na simu yake hujamnunulia, anaandika kile ambacho anaamua kuandika.
Kwa mimi mtoto wangu nampost kwa mapenzi yangu, lakini mtu lijitu linatoka huko anambia jiandae. Umeelewa? Si panic kwa sababu nishatukanwa matusi makubwa zaidi ya hayo, zaidi ya mtoto wangu na vitu. Nishatukanwa, mimi nimetukanwa bro sana sana sana. Lakini naangalia ni vitu ambavyo ni nonsense. Mtu ata comment, wewe mtu ukimkariri kesho ukipost kitu anaweza aka comment kitu kizuri. Kwa ni wale watu ambao si, I can't say even haters, kwa sababu my haters wangu bina wengi nawajua.
Wanabadilika
Umeelewa? Au ni watu tu ambao wanapendaga kufurahisha baraza. Shukuru wananijaziaga comment pale na vitu kama hivyo. Kwa sababu kuna wasanii wengine wanapost kitu hawana hata comment. Umeelewa bwana? Kwa hiyo it's a power mtu kuja kwenye page yako aka act kama hakupendi ili mradi tu aonekane among of the people wame comment hawampendi Shetta.
kumbe anakufuatilia.
Kumbe paka amekufollow, man, you know what I'm talking about. Yeah.